Akizungumza katika kampeni zake za kujinadi zilizofanyika maeneo ya Tamta kata ya Msambweni jijini Tanga Jumamosi Septemba 20, 2025, mgombea udiwani wa kata hiyo Bakari Idd Chuo amesema mikopo umiza imekuwa ni changamoto kwenye familia nyingi.
Naomba ndugu zangu, ikifika Oktoba 29 muende mkanipigie kura zote za ndio ili niweze kuwa diwani wa kata ya Msambweni. Masuala ya mikopo, nitahakikisha mikopo ya kausha damu katika kata yangu ya Msambweni inakwisha, kwani katika halmashauri ya jiji la Tanga kuna mikopo ya 10% ambayo mikopo hii inaenda kwa akina mama na vijana pamoja na walemavu. Kuna takribani kama bilioni 8 hivi. Nitahakikisha swala hili ninalimaliza ndani ya milioni 600, kila mtaa ukiwapa shilingi milioni 100 ukigawagawa, nafikiri mikopo hii sijui kausha damu itakuwa kwa kina mama inakwisha. Nitahakikisha katika kata yangu ya Msambweni, katika shule zote zote mbili, ya msingi na sekondari, taaluma inapanda. Ndugu zangu, masuala ya miundombinu ya barabara, nitahakikisha barabara za Msambweni zinapitika kwa usalama na vumbi lote hili hakikisha litaondoka inshallah. Nitahakikisha Msambweni inapata zahanati, wala sio zahanati ya kijiji. Itakuwa na vitanda vya mama wajawazito, itakuwa na vitanda vya wazee. Nitahakikisha kila kitu kinawezekana.
Mjumbe wa halmashauri Kuu Taifa ya Chama cha ACT Wazalendo Zaina Mahanyu kwa upande wake amesema katika jimbo la Tanga mjini wamesimamisha wagombea udiwani katika kata zote 27 na kuomba wananchi wawachague.
Wagombea udiwani jimbo la Tanga, na mimi mama yao nikiwa wa 27. Ndani ya miaka 5 ambapo mtatuamini, mtakuja kuiona Tanga ya kisasa. Hilo linawezekana kwa sababu sisi hatuendi kula vitumbua, sisi hatuendi kula bajia. Tunachokitaka ni mabadiliko ya Tanga.
Akihitimisha mkutano huo, katibu wa ACT Wazalendo kata Msambweni Mwajadi Rashid Salim akimnadi mgombea udiwani amesema watahakikisha wanazilinda kura zao wakati wa uchaguzi mkuu.
Ifikapo tarehe 29 msifanye makosa, kwani nguvu mnayoitumia kuitangaza Msambweni ni kubwa. Nguvu mnayotumia kuitangaza Msambweni jamani ni kubwa. Mmefanya kazi kubwa kuitangaza Msambweni. Tuwaombe sana mkamchague Bakari Idd Chuo hawe diwani wa kata Msambweni, na mkimchagua nitaenda kumsimamia, kumwambia ahadi ya kipaumbele chako cha zahanati uende ukakisimamie.
Kutoka hapa kata ya Msambweni jijini Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.